J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ni Sport Info, zile update kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, ndicho kitu ambacho nakuletea. Na pointi ya msingi, endelea kwa karibu nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana on Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishia siku hii ya leo. Kikubwa leo kwenye Sport Info tunaangazia tetesi za usajili, tukiona baadhi ya vilabu tangu pale ambapo Juni 15, 2024 dirisha kubwa la usajili lilipofunguliwa kwa Tanzania bara kusajili nyota kadhaa ambao wataenda kuhudumu msimu unaofuata wa 2024-25 kwa vilabu ambavyo vinashiriki michuano ya ndani na ya kimataifa. Tumeshuhudia Simba Sports Club ikitoa mikono ya kwaheri kwa baadhi ya wachezaji wao. Tumeona John Bocco Adebayo akiagwa, tumeshuhudia pia Saido Ntibazonkiza akiagwa, tumeshuhudia pia Luismiquissone kipenzi cha wanasimba akiachwa, pia tumeshuhudia Shaban Chilunda pia akiachwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na akianza kutangaza wachezaji ambao watakuja kuwasaidia kuitumikia Simba msimu unaofuata wa 2024-25 katika michuano ya ndani na ile kimataifa, ambapo tunafahamu Simba wanashiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ametambulishwa Lameck Lawi kutokea Coastal Union. Sasa hapa nina update nyingine ambapo chanzo ni page ya Instagram ya kwake Hans Rafael akitufahamisha kupitia kipengele chake ambacho anakiita Transfer News Live, yeye akitoa leo update ya mchezaji wa hapa ndani akitoka team A kwenda team B, ikimaanisha team A ni Mashujaa kwenda Simba Sports Club. Simba bado akiendelea na usajili wao, na hii ni tetesi kwa sababu bado Simba Sports Club hawaja announce kwa kitu kupitia peji zao mbalimbali au kupitia afisa habari wao Ahmed Ali. Lakini hapa Hans Rafael, huyu ni mchambuzi kutoka pale Crown Media ambaye amekuwa akitoa tetesi na kwa asilimia kubwa zinakamilika kuwa ni za kweli. Ametoa update hapa kwenye Instagram akimposti mchezaji Omari Omari, then akisema kwamba Transfer News Live, Omari Omari to Simba, deal done, akitia tiki kubwa akisema Simba wamekamilisha usajili wa Omari Abdallah Omari kutoka Mashujaa, kila kitu kimekamilika, na nyota huyo wa zamani wa Tanzania Prisons anatambulishwa Simba muda wowote ndani ya dirisha hili kubwa la usajili. Nikirudia tena taarifa, anasema Transfer News Live, Omari Omari to Simba, deal done, tiki kubwa akisema Simba wamekamilisha usajili wa Omari Abdallah Omari kutoka Mashujaa, kila kitu kimekamilika, na nyota huyo wa zamani wa Tanzania Prisons atatambulishwa Simba muda wowote ndani ya dirisha hili kubwa la usajili, akitia tiki. Huyo ni Hans Rafael, yeye akituambia kutoka Mashujaa kwenda Simba, Simba ameng'oa mtu pale Mashujaa. Huyu ni Omari Abdallah Omari kwenda Simba Sports Club. Tukiona Simba pia wanazingatia zaidi swala la umri hivi sasa katika dirisha hili kubwa la usajili, kweli wanataka kuitengeneza timu yao, kwa sababu tunaona wachezaji ambao wanasajili wana umri mdogo kipindi hiki bwana. Simba wanazingatia sana umri. Tumeona tetesi kwa Lameck Lawi na zimetimia, ana miaka 18, wamewini hapo Simba. Lakini pia tunasikia tetesi tu juu ya Joshua Mutale ambaye ana miaka 22, tunaona Derrick Fordjour ambaye ana miaka 21 kama tetesi, lakini pia tunaona Anthony Tra, huyu ana miaka 25 kutokea pale Ivory Coast, klabu ya ASEC Mimosas, na huyu bwana pia ni tetesi zikiwa zinamuhusu. Kama atakamilisha dili la wachezaji hao wote tunaona mpaka sasa Lameck Lawi na Joshua Mutale, basi hawa Simba watakuwa wamewini katika swala zima la umri. Niambie kwa hiki ambacho amekiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram, unakipa asilimia ngapi? Na kama usajili wa Omari Abdallah Omari utakamilika, unampa asilimia ngapi kufanya vizuri na Simba usajili wao huu unauonaje?
Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule ikiwa na mandhari nzuri kabisa, ina mazingira ambayo tulivu kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea, ina maktaba, ina maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi ambayo imesheheni apparatus, vifaa vya majaribio vyote, ina vyumba vya madarasa ya kisasa pia na mabweni ya kisasa. Mbali na hapo, wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji wa masomo, michepuo ambayo wanatoa biashara, sayansi pamoja na sanaa, na pia kumwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri kwa vidato vyote, hususan kidato cha 4. Kila mwaka wanafunzi wote wanapata alama nzuri ambazo zinawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.